Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Yetu ya Taifa ya Uchaguzi ikiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Mstaafu Kaijage pamoja na makamishna na mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Mahera kwa usimamizi mzuri wa uchaguzi wa mwaka huu. Asanteni sana. Hakuna shaka kwa mtu yoyote aliyeshiriki ama kushuhudia uchaguzi huu atakubaliana na mimi kuwa uchaguzi wa mwaka huu umefanyika vizuri sana, tena kwa kiwango cha juu sana. Vifaa vilikuwepo vya kutosha na vilifika kwenye maeneo husika kwa wakati. Mwaka huu kwa mara ya kwanza kulikuwepo na karatasi maalum za kupigia kura kwa wenzetu wenye ulemavu wa kuona. Aidha, kwenye uchaguzi huu vituo vya kupigia kura vilikuwa vingi kutosha na hivyo kufanya kusiwepo na misururu mirefu wakati wa kupiga kura. Muhimu zaidi ni kwamba matokeo ya uchaguzi mwaka huu katika ngazi zote yametolewa kwa haraka na hivyo kupunguza taharuki kwa wananchi. Hii bila shaka inatokana na matumizi mazuri ya TEHAMA. Hongereni sana Tume ya Uchaguzi ya Tanzania. Lakini kwa moyo wa dhati kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wenzangu kwa kuniamini na kunichagua kwa kura nyingi sana kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muhula mwingine wa pili, na pia kumchagua makamu wangu Mama Samia, ambao utakuwa ni mwisho wetu, kipindi cha pili cha mwisho. Nawashukuru pia kwa kukipa ushindi mkubwa chama changu, Chama cha Mapinduzi CCM, katika nafasi ya urais, nafasi ya ubunge na kule Zanzibar katika nafasi ya uwakilishi, lakini pia katika nafasi ya udiwani. Kwa hakika mmetupa ushindi mkubwa sana ambao umetuachia deni kubwa sana. Kwangu mimi nakiri nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Ninamuomba sana Mungu anisaidie pamoja na viongozi wenzangu katika awamu hii ya pili ya uongozi wetu tuweze kutimiza haja za Watanzania waliotuamini, kwa sababu kwangu na kwa wenzangu hili ni deni kubwa. Imani walioionyesha ni kubwa sana. Kupata asilimia 84.4 ni imani kubwa sana kwa Watanzania, na nasema kwa dhati, nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Imani yao nitaitimiza kwa kufanya kazi sana usiku na mchana. Lakini napenda niseme ushindi huu sio wangu wala si ushindi wa chama changu peke yake cha CCM, ni ushindi wa Watanzania wote. Aliyenipigia kura na hata ambaye hakunipigia kura. Na napenda kutumia fursa hii kuwaahidi Watanzania wote kuwa nitawatumikia bila kujali mahali wanakotoka ama tofauti zetu za dini, kabila, rangi ama itikadi zetu za chama. Mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote. Napenda pia niwashukuru wagombea wenzangu wote kwa kushiriki vizuri sana kwenye uchaguzi. Mlitekeleza haki yenu ya kikatiba na kidemokrasia. Lakini pia nawashukuru kwa kutupa ushindani wa kutosha. Mmetusaidia kufahamu nini Watanzania wanataka.
Nawashukuru na kuwapongeza pia kwa kukubali matokeo na kuja kushiriki hafla hii. Hii ni ishara ya kukomaa kwenu kisiasa. Hongereni sana. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi. Sisi sote ni Watanzania, na katika hilo napenda kuahidi kuwa nitashirikiana nanyi nyote katika kuhakikisha tunalisukuma mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo hayana chama. Ni kweli kuwa wananchi wametupatia ushindi mkubwa sana, lakini kamwe hiyo haiwezi kuwa sababu ya kudharau maoni na ushauri wenu. Tutaheshimu na kuzingatia maoni, ushauri na mapendekezo yenu, na hasa yale yenye malengo ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Tanzania kwanza, mambo mengine baadaye. Ndugu zangu, napenda kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini ambao kwa kipindi chote cha uchaguzi walituongoza kwa dua na sala. Hatimaye tumeweza kumaliza uchaguzi wetu tukiwa salama na taifa letu kuendelea kubaki la amani. Asanteni sana viongozi wetu wa dini. Na vishukuru pia vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa kufanya kazi kwa weledi mkubwa na kuhakikisha amani na usalama vinatawala katika kipindi chote cha uchaguzi. Ni matumaini yangu usalama pia utaendelea hata baada ya uchaguzi. Hongereni sana kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hongereni sana. Nawashukuru sana viongozi wa nchi mbalimbali ambao baada tu ya kutangazwa matokeo wameendelea kunitumia salamu za pongezi na salamu pongezi kwa Tanzania na kututakia mafanikio makubwa. Natanguliza shukrani kwa viongozi hao wote ambao saa zote wamekuwa wakitutumia salamu za upongezi sisi wote wa Tanzania. Kwa namna ya pekee nashukuru na kuwapongeza Watanzania kwa kuonyesha ukomavu wa siasa na utulivu mkubwa sana katika kipindi chote cha uchaguzi. Ukiondoa matatizo machache yaliyojitokeza, tulianza na kulikamilisha kampeni kwa usalama. Tumepiga kura kwa usalama na tumepokea matokeo kwa amani na utulivu mkubwa. Kwa hakika uchaguzi huu umedhihirisha ulimwengu kuwa sisi wa Tanzania sio tu tunapenda amani, lakini pia tumekomaa kidemokrasia. Hongereni sana Watanzania wenzetu. Sasa uchaguzi umekwisha. Kilichobaki sasa ni kuchapa kazi. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru sana viongozi na wanachama wa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwanza kwa kuniamini na kupitisha jina langu katika mkutano mkuu wa taifa ili niwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais. Lakini pia ninawashukuru kwa sababu wameshiriki kikamilifu katika kufanya kampeni katika maeneo yote. Walioshiriki kufanya kampeni ni kuanzia na ngazi za kitaifa mpaka ngazi za nyumba kumi kumi.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.